Kenya sasa imo hatarini kufuatia kugunduliwa kwa ugonjwa wa homa ya nyani maarufu monkeypox unaoenea kwa haraka. Kupitia taarifa ya Wizara ya Afya, mtu mmoja aliyekuwa safarini kutoka Uganda akielekea Rwanda kupitia Kenya amepatikana na ugonjwa huo katika mpaka wa Taita Taveta. Ugonjwa huo huambukizwa kupitia kugusana na mtu anayeugua homa hiyo. Pia Mpox huenea kupitia matone ya pumzi na hivyo basi kukaribiana tu huenda kukachangia kuenea kwa ugonjwa huo. Dalili za ugonjwa huo ni vipele vya ngozi, homa, maumivu ya kichwa, vidonda vyenye majimaji au majeraha yenye majimaji, maumivu ya jumla na kuvimba kwa mafundo limfu, yani lymph nodes. Sasa wananchi wameshauriwa kuwa waangalifu na wawe wakinawa mikono kwa kutumia sabuni au vyeuzi na wasitangamane na watu walio na dalili za ugonjwa huo. Pia pindi utakapokaribiana na anayeugua homa hiyo, basi unatarajiwa kufika katika kituo cha matibabu cha karibu. Wizara ya Afya hata hivyo imewahakikishia wananchi kuwa itawajibika kuhakikisha homa hiyo haitasambaa kwa kufuatilia na kuchunguza ugonjwa huo kwa kina pamoja na kuhamasisha umma. Ugonjwa wa Mpox umekuwa katika maeneo ya mashariki, magharibi na kati mwa barani Afrika. Kawaida, mwenye ugonjwa huo hupona bila matatizo mengi ndani ya wiki 2 au 4, ila visa vinavyohitaji matibabu ya dharura huhitaji tiba maalum. Harriet Chimea, K24.